Leo nimesema basi Mangi aingie kitofauti. Mangi si unajua tena, tukishakuwa Mangi unataka kuzunguka na maua, Mangi ana hela na mambo mengi mengi, si ndio?
Ila hapo hapo japo tushakukaribisha, lakini najua wewe ni mwenyeji kidogo.
Eh, nyumbani.
Watu wakisema kuna watu wanasemaga eti kuna makabila ni wabahili kwenye kuwapa hela wanawake. Na moja ya makabila ambayo yanahusishwa ni kabila ambalo unatumia wewe hiyo nickname. Hivi ni kweli?
Ah, mimi kiupande wangu kweli, lakini sasa sijajua kwa Wachaga wengine.
Eh? Wewe kwa upande wako wewe.
Ah, mimi kwangu kweli.
Sasa kwa nini unakuwa mbahili? Kwa nini mwanamke unataka kumpa hela mshikaji wangu?
Sasa inategemea na uwe.
Ukiwa unaongea hivyo, sema nchoka hapa.
Ah, okay.
Tubadilishane siti kidogo.
Okay.
Nani anakaa pale? Dolly ama Diva? Tafadhali Dolly basi.
Sasa
Twini kidogo mwache twini. Twini hii jamani.
Inaweza kawa hivi hivi tena hadi mwisho.
Umeona bwana?
Ndio.
Ah, mimi kwa upande wangu naweza nikasema bado, labda kwa sababu sijawa na hizo hela za kutoa hivyo. Ila zikiwepo zinatoka bwana. Mwanamke bila pendezi.
Hivi unaweza kuwa na mwanaume ambaye hakupi hela?
Dolly.
Kuwa na mwanaume ambaye hanipi hela.
Ambaye ana kitu.
Kwani mwanaume wangu mi kunipa hela ni wajibu wake, sio lazima pia, na inategemea.
Okay.
Yes, sio kwamba mwanaume anatakiwa kumhudumia mwanamke basi ndo awe kitega uchumi, umkandamize mkaka wa watu ndo kwanza ana haso.
Jamani.
Yeah.
Hey.
Dolly, wakaka wenyewe ni hao unaoongea wakaka gani Dolly?
Ndio.
Unanipa raha.
Wakaka gani wanaoongelewa jamani? Au wako nje ya show yetu?
Huyu mimi naomba nichangie mifuko 100 katika segment yake. Nachangia mifuko 100, nimeweka ahadi hapa kwenye FNL.
Mi naongea ukweli kwa sababu wanawake tuna ile wanawake wengi wana ile kwamba mimi nataka mwanaume anipe hela sijui na nani. Sasa ukitaka wanaume wenye pesa tu, hawa ambao hawana pesa wanataka wamdate nani?
Nashangaa.
Ai!
Nashangaa.
Mmefikiwa jamani na Dolly, mmefikiwa.
Mtetezi, mbona wewe kama hutaki hivi nani?
Kwa hiyo anaenda na akili kama ya kwangu, aweza akawa out of it,
Mpe kisemea, mpe kisemea.
Diva na wewe kweli?
nitampiga.
Eti.
Kwamba yani alivyosema twin.
Kwanza mimi sijawahi kuwa na mwanaume mwenye hela.
Ala.
Ndio twende.
Hapa vile ni matwini ndio maana tuongopea sisi hapa bwana.
No, si tunafanya kazi, tunatafuta hela.
Serious. Sio kwamba hawatutaki wenye pesa, wapo wanaotutaka wenye pesa, lakini inatokea tuna fall kwa watu ambao hawana pesa.
Yes. Perfect.
Mapenzi ya kweli. Hizi hapa shoga yangu.
Bwana washikaji zangu wa mtaani bwana, huo ni mtego, msije mkauingia.
We!
Huo ni mtego.
Sasa
Usije ukakubali ukaamini inawezekana mambo.
mimi
Mambo ni gharama sana. Kakaangu Boma yeye anasemaga hivyo.
waangalie tu haya maua jinsi yalivyopendeza alafu useme.
Ah, we.